Mimi Paulo Matiko Chacha naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Hongera Paul Chacha kwa kula kiapo hiki maalum na chenye historia kwako kwa ajili ya kuwatumikia wanatabora kufuatia imani kubwa uliopewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndiyo, leo umekula kiapo chenye kujenga historia nyingine katika maisha yako, ukiachilia mbali kile kiapo cha kutumikia nafasi ya ukuu wa wilaya wa Kaliua mkoani Tabora. Itakumbukwa Januari 25 mwaka 2023, taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu Zuhura Yunus ikieleza Rais Samia kuteua wakuu wa wilaya wapya na wengine kuhamishwa vituo vya kazi. Paul Matiko Chacha alikuwa ni miongoni mwa wakuu wa wilaya 48 waliohamishwa kituo kutoka wilaya ya Kaliua na kuhamishiwa wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Februari 8 ilishuhudiwa makabidhiano ya ofisi ya kishika kijiti kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Bi Veronica Kesi. Yeye alihamishiwa wilaya ya Iringa. Kuanzia hapo kazi ilianza kama ilivyo kauli na nia ya Rais Samia ya kwamba kazi iendelee. Ama hakika kazi iliendelea mara moja, wilaya ya Misungwi ikiwa chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya Paul Chacha.
Tulikuwa shuleni, nilikuwa natoka shuleni siku ya Jumamosi, mwalimu akaja akapita barabarani akaniita, nilikuwa nafua, akaniambia mimi natembea, mwanafunzi wangu upo hapa unafua, chukua hela unifuatie dukani Supaguru.
Bila shaka wilayani Misungwi anakumbukwa kwa matukio haya kuwahi kutokea katika wilaya hii.
Nilivyofika kwake nikagonga hodi. Nilivyogonga hodi akaniambia ingia ndani. Sikuingia ndani, nikabaki mlangoni nimesimama. Alikuwa amekaa kwenye sofa. Alivyokuwa amekaa kwenye sofa akaamka akanivuta mkono. Alivyonivuta akafunga milango na akaanza kupiga mziki kwa sauti. Akamaliza akasema ukienda kusema popote nitakufukuza shule. Au alafu akanionyesha na kisu kilikuwa pale kwenye meza. Na mimi nilivyotoka huko sikumwambia mtu yoyote, niliogopa. Siku nyingine alikuwa ananibakiza shuleni, anaacha wanafunzi wote wanaondoka, kimaliza anaingia ofisini, ofisini anafunga milango. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimo, anaitwa Chazi Paulo Maige.
Haswa anatajwa alikuwa ni mwenye kuibua yasiyowezekana kwa baadhi. Tukio la kuibua binti alidaiwa kubakwa na mwalimu mkuu lililowashangaza wengi, lakini alisimamia na kuhakikisha sheria inafuata mkondo.
Mwalimu mkuu umetuchafua mno. Unajua mtoto anaweza kapata mimba wakasingiziwa huko dereva bodaboda, sijui wakina nani huko, eh? Au walimu vijana vijana wengine wa kawaida ambao ni newcomers. Mwalimu mkuu wa shule ndio anayesingiziwa. Na kwa taarifa niwaambieni, sio huyo tu. Humo humo darasani humo ana vibinti viwili, ana watoto wengine wawili. Mwalimu huyo huyo, sio mwingine, mwalimu mkuu huyo huyo anatuhumiwa mwaka jana alimpa mtoto darasa la 7 mimba. Bahati mbaya kabisa na wazazi wale nitawatafuta, wakafanya alichofanya, wakamtoa yule mtoto mimba. Yupo form 1 anasoma sasa hivi. Yaani yeye ndiye awe anatuhumiwa tu. Sasa nikasema niwahabarishe. Tumemkamata, tumemfikisha mahakamani. Lakini haiwezi kuishia hapo. Hiyo ni tuhuma, lakini why atuhumiwe mwalimu mkuu? Hivi inaingia akilini, inakujaje mpaka mwalimu mkuu hata kama basi amemsingiziwa? Yaani nadharia ya kumsingizia mwalimu mkuu inatoka wapi? Au kauli ya kumsingizia mwalimu mkuu inatoka wapi? Sasa hao watoto wakimbilie wapi?
Kama tunaamini mtaani wanaweza kafanyiwa jambo baya, basi akiwa shuleni atalindwa. Mwalimu mkuu ndiye anampa mimba. Tunategemea mtaani anaweza akafanyiwa jambo baya kwamba shuleni atakuwa ulinzi upo umeimarika. Mwalimu mkuu anamtuma mtoto kanchukulie super glue dukani, anamleta nyumbani, anamvuta kitandani, anaweka na kisu, ukisema nitakuchinja. Mtoto anaogopa, hasemi nyumbani, hata kama ni tuhuma. Anatuhumiwaje mwalimu mkuu kumpa mtoto mimba? Na hawa wengine wawili wanamtuhumu tena mwalimu huyo huyo kwamba aliniita ofisini akawa ananishikashika maziwa, wanamtuhumu yeye mwalimu mkuu. Aliniita ofisini ananishika, ananiambia mchumba wangu, ukinikataa mimi utapata shida.
Baadaye kama mzazi alihakikisha binti huyo anaendelea na masomo na kufanya mtihani wake wa mwisho wa darasa la 7, na baadaye matokeo yakionyesha binti huyo kufaulu vizuri na kushika nafasi ya kwanza kwa wanafunzi wa kike katika shule hiyo.
Alisema alipewa ujauzito ule na mwalimu mkuu wa shule hiyo. Sisi kama serikali tulichukua hatua ya kumfikisha mahakamani na Mungu saidia, kesi ile inaendelea vizuri, bado ipo mahakamani, taratibu za kisheria zinaendelea. Lakini mtoto huyu tuliamua kumsimamia kwa kweli. Nashukuru kwanza pia mwalimu mkuu wa shule hii aliwapanga walimu wake wakawa wanakuja kumsaidia, kumpa material, kumsaishia kazi wanazompa, lakini kiukweli na kafanikiwa, tukamsimamia vizuri, akafanya mtihani wa darasa la 7 na matokeo yametoka ni kati ya miongoni ambao watoto wamefaulu vizuri kabisa. Hilo ni la kumshukuru Mungu. Lakini pili, kama ahadi tuliokuwa tumeitoa kama serikali, mtoto huyu tutamsimamia. Naamini ataanza form 1 mwakani.
Jingine, binti aliyetaka kuolewa na mwanajeshi, hatua ambayo ingemfanya kukatisha safari ya kuendelea na masomo ya kidato cha 4. Kiongozi huyo aliibua na kusimama kidete kiasi cha kuhakikisha binti huyo anaendelea na masomo. Haya ni baadhi yaliyogusa hisia, bila kusahau tukio la kuibua kanisa la mchungaji feki ilishangaza. Na pia hakusita kuwa mkali kwa watumishi ambao walishindwa kutambua wajibu wao, ikiwemo sakata la meneja wa TARURA wa wilaya hiyo aliyeshindwa kusimamia ipasavyo ujenzi wa barabara.
Hapa hii barabara, baada ya kuona kamanda wa TAKUKURU anafuatilia sana, wametoa shilingi milioni 15 kuziba watu wasifanye. Sasa unachoficha hapa ni nini? Kwamba hii barabara baada ya mwakani ibomoke. Sasa wewe, najua si hukuwa wewe, vijana wako wamechukua hela kwa mkandarasi kuziba midomo watu wanaopita pita hapa kukagua hii barabara. Kamanda wa TAKUKURU, mimi nakushukuru mno. Yaani uwapekue, usiogope mtu wala usihofie mtu, wapekue popote, yani stage by.
Kikao
Kwani jana ndo kamanda wa TAKUKURU amekuhitaji? TAKUKURU si ulihitajika tangu wiki ngapi zilizopita?
kama wiki moja hivi, wiki moja.
Eh? Kwa nini ulikimbia sasa?
Sikukimbia, kulikuwa kwenye majukumu ya kazi kidogo.
Kwa nini hukumwambia upo kwenye majukumu ya kazi? Kama ni Dar es Salaam, kuna excuse. Kama ni Dodoma, nipo Dodoma na majukumu ya kazi, nitarudi siku fulani nitakuja.
Tuliongea kwenye simu, kaambia kuna mtu ambaye nimemwachia ofisi pale.
Mbona hakumfuata? Kwa yeye kamanda ndio azunguke anawatafuta nyie.
Hapana, sio.
Huyu mkandarasi hukumwambia aje?
Nilimwambia aje, lakini nashangaa mpaka sasa hivi nampigia simu hapokei. Ndio alijua kwamba kuna ziara kwa wake, nilimtumia na message.
Kwa manager wewe sikiliza.
Ndio.
Tena ujitahidi sana.
Asante.
Sitaki vita na wewe.
Sasa.
Barabara hii tusije tukakuta imekwama hapa, watu maji yamejaa kwa sababu ya wewe na huyo mkandarasi wako. Hiyo habari hatutakubaliana nayo. Tulishindwa kupitisha mwenge hapa kwa sababu ya uzembe wenu mdogo tu. Ukawa na visingizio vingi. Kipindi chote cha ukame barabara hii haikutengenezwa. Leo mvua zinaanza ndio mnaanza kuweka vifusi hapa. Kwa hilo.
Sasa Paul Chacha ni mkuu wa mkoa wa Tabora Tayari amekula kiapo mbele ya Rais Samia, ishara ya kuendelea kuaminiwa kutumikia Watanzania. Katika hafla hiyo, hata hivyo, kiongozi mkuu wa nchi Daktari Samia ameweka bayana ukweli wa kuaminiwa kutumikia nafasi hiyo kutoka kwa nafasi ya ukuu wa wilaya hadi ukuu wa mkoa.
Kwa tathmini zote hizo tunazifanya. Sasa tathmini kwa upande wako Chacha imekuja vizuri na tumeona tukupandishe tukufanye uwe mkuu wa mkoa. Lakini mkoa wa Tabora huna ugeni nao, ulikuwa mkuu wa wilaya kule Kaliua, sasa unakwenda kuongoza mkoa mzima. Nenda kasimame vyema.
Na haya ni maelekezo zaidi katika kuongoza mkoa wa Tabora.
Kwa hiyo nenda kasimamie mazao ya tumbaku, mazao ya pamba. Katika mazao ya tumbaku kuna changamoto ya mazingira. Jamaa zangu wale wanakata miti sana kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Serikali imeanza jitihada pamoja na kampuni zinazonunua tumbaku kupeleka teknolojia mpya ya ukaushaji wa tumbaku. Anzia hapo, fuatilia teknolojia isimame na mpunguze kukata miti. Lakini pia zao la pamba kalisimamie, wakulima waweze kunufaika na jasho lao. Zao jingine ambalo mwenzio anayeondoka lilifanyia kazi vizuri ni zao la asali. Tabora ni wazalishaji wa asali wazuri, lakini alilisimamia mpaka kukapatikana kiwanda cha kuchakata asali. Kwa hiyo nenda kaongeze uzalishaji na kuweka viwanda vidogo vidogo vya aina hiyo ili wananchi wapate ajira.
Kama rais wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan amekupa tano mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha, nasi News Update Media hatuna budi kukupongeza na kutarajia mema zaidi katika kuyatumikia wana Tabora. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.